Hatimaye Hamisa Mobetto bana amefunguka furaha yake kwa mara ya kwanza, amepata ufunguo wa maisha yake.
Yeah, this is key. This is key.
Na moja kati ya kitu ambacho Hamisa ameweza kukizungumza, nafikiri hii imekuwa ni ndoto ya kila mwanamke.
Yeah. Of course.
Kila mwanamke anatamani kuolewa.
Hakuna mwanamke ambaye atamani kuolewa kwa sasa, kwa maisha ya sasa hivi. Sidhani kama kuna mwanamke ambaye atamani kuolewa.
This life, this time tomorrow.
Yeah.
So Hamisa bana amesema hiki ambacho amekisema baada ya tetesi zote za yeye kufunga ndoa na Aziz Ki. And of course tuliwawekea sauti ya mama yake ambaye alizungumza kwamba tayari ndoa ishafungwa, wana miezi kama 4.
Nasikia. Yeah. Yani kipindi ambacho zile stories za Hamisa na Aziz Ki, Hamisa na Mobetto.
Hamisa na nani? Hamisa na Mobetto.
Stories za Hamisa Mobetto na Aziz Ki zilipokuwa watu hawana uhakika nazo, kumbe ndoa ishafungwa.
Ndio ndoa ilikuwa inafungwa. Sawa, Hamisa akasema kwamba kaposti picha hii, kaposti picha tatu.
Yeah.
Ya kwanza, ya pili yuko na Aziz Ki,
Eh bana, penzi mbona limenoga Ouagadougou.
kijana kutoka wapi? Burkina Faso. Akaandika haya maneno akasema from girlfriend to fiance.
Yeah.
Unamjua fiance wewe?
Ah, Julie wapi ndugu yangu?
Alafu akamaliza, tulia sasa nikumalizie, from girlfriend to fiance to wife is the go.
Hebu nielekeze fiancé. Eh bana.
Akaweka emoji ya kopa.
Ah, noma sana.
Kwa ndoto yake hiyo.
Yeah.
Anakuambia kutoka kuwa mpenzi mpaka kuwa mchumba, hatimaye kawa mke sasa. Mtaambia nini watu?
Inapendeza.
Unajua Hamisa alikuwa anapigwa vita sana na watu.
Alafu kitu ambacho nilichokiona kwamba Hamisa amefurahi kwa sababu niliona kuna posti moja alijiposti alikuwa yuko live TikTok.
Alikuwa anajisnap sijui.
TikTok akawa amesema kwamba hamna kitu ambacho anakipenda kama vile labda Aziz Ki anahojiwa anaambiwa kuhusu labda
Sio Aziz Ki sasa, alikuwa anasema mume wake mtarajiwa ambaye alikuwa hajulikani kipindi hicho, si alikuwa hana, ndio akawa anasema
mume wake. Sasa si ndo huyo Aziz Ki. Ah, okay sawa. Akawa anasema kwamba yani hamna kitu ambacho anakipenda kama kile labda anaambiwa kuhusu mkataba, anaongea kwamba okay sawa nimeelewa, lakini ngoja kwanza niongee kwanza na mke wangu, alafu then mke wangu.
mke wangu mume wangu, mke wake,
Yani hapo ni mwanaume sasa, hapo ndo anaambia ngoja kwanza niongee na mke wangu, alafu sasa mke wake mwenyewe ni nani?
nimekupata, okay.
Hamisa. Yani ni kitu ambacho alikuwa na wish sana kitokee.
Hamisa kuolewa inamaanisha Majizo na Diamond Platnumz walikuwa hawana ndoto ya kumuoa au ilikuwaje?
Yeah. Unamwona Diamond ni muuaji.
Mbona Majizo kauoa?
Hakutaka kumuoa Hamisa.
Na unajua hata Hamisa kupata mtoto na Diamond ilikuwa na vita kubwa sana. Yaani kuna stories nyingi sana ambazo ziliweza kutokea na watu wakawa wanaziunganisha kwamba mama yake na Diamond alikuwa hataki kabisa Hamisa aweze kuzaa na Diamond.
Yeah.
Yaani ilikuwa ni toa, yaani, sitaki kusema sana.
Sawa, Mama Dangote naye yule Mama Dangote naye anampangia sana.
Usimseme mama wa watu, utapelekwa sasa hizi, usiongelee akina mama.
Yeah.
Unajua mzazi akosei.
Wana mengi sana. Of course.
Hata kama ni rumors basi mziseme kidogo kiutaratibu, yani kuwa na star.
Okay, itakuwa kuna namna ambayo aliona kwa Hamisa na alafu ndo maana hata Diamond mtoto wa Hamisa sio mtoto ambaye anamzingatia sana.
Kwa Hamisa si wakwe, si unajua tena. Na ilizua taharuki unajua, yani mara unajua Hamisa ashazungumza mengi kwamba Diamond kuna kipindi alikuwa alipi nini ada ya mtoto, vitu vilikuwa vingi sana.
Mtoto. Yaani sio mtoto ambaye anamzingatia sana katika watoto wa Diamond, mtoto wa Hamisa.
Kwa mujibu, sasa hapo ukiwa unazungumza sema kwa mujibu wa maelezo ya Hamisa.
Ya Hamisa.
Usije ukapelekwa.
Ah, lakini si hata kuona tunaona, kwani uone mtoto watoto gani ambao Diamond anawaposti sana?
Sasa wewe unaishi na mtoto. Anawa show off sana kwenye mitandao ni watoto wa Zari sana.
Ah, umeona sasa.
Hata Watanasha simuoni naye sana, sijui kwa nini au kwa sababu sema sasa ukisema wako mbali ile.
Umeona sasa. Mtu achane na turudi kwa Hamisa.
Sawa. Hamisa bana tayari kashafunga ndoa na hivi karibuni tunaenda kushuhudia ni swala la pete lile, Pete.
Ile ni sherehe alafu na pete.
Ya hiyo tutashuhudia hiyo. Kuna baadhi ya watu bana wamealikwa. Wewe umealikwa? Are you invited? Nimeona Juma Lokole, nimemuona anafurahi sana kupitia ukurasa wake wa Instagram, amechat na Aziz Ki, anasema yeye ni ndugu yake.
Mapema mapema. Na Aziz Ki.
Hivi unajisikiaje? Yaani ni vyema bwana harusi au muhusika mwenyewe akualike au watu wengine ndo wakualike? Kwa sababu bwana harusi si anakuwa busy bwana, mimi ninavyojua.
Ni vyema, ni hamna kitu raha
Au mwaliko ukitoka kwa bwana harusi ndo unakuwa mtamu zaidi.
sana. Yaani unaona kabisa ni watoto kawaona afu na mimi pia kaniona na kanialika mwenyewe, yani sijaletiwa kadi na mtu mwingine. Inakuwa mtamu zaidi yani.
Ni ndoto ya kila mwanamke kufikia ndoa.
Of course.
Na ni ndoto ya kila mwanamke kupata watoto, lakini ndoa inakuwa kama ina make sense sana eh?
Asema kwa wanawake wa sasa hivi ujue watoto wa Gen Z hawa.
Anasema bwana jipatie katoto kangu kamoja.
Maisha mengine endelee, mambo ya ndoa yapo tu.
Okay. Sawa, kumekuwa kuna comments nyingi sana baada ya Hamisa Mobetto kushare na mashabiki hizi picha. Umeona bana? Safi kabisa.
Bana, sema penzi limeenda. Hivi Aziz Ki anapata time ya kwenda kampeni kweli?
Kufanya mazoezi, si ndio maana wana draw. Nilimsikia mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda anasema watu wote walikuwa na Aziz Ki Dubai au ilikuwaje? Mbona kama timu imepoa sana?
Kwa kweli maana so kwa hizo picha na video za Hamisa na Aziz Ki. Ndio maana anapewa penalty anakosa.
Kwa sababu hii nayo inaweza kuwa sababu kwamba mchezaji akashuka kiwango kwa sababu kapata piskali.
Unaijua ndoa. Sio piskali tu kufunga ndoa.
Sasa sometimes unaweza kufunga ndoa lakini usio umefunga ndoa na mtu ambaye unajua Hamisa ni Hamisa, yani Hamisa Hamisa dude lile dubwasha.
Ile pisi. Pisi sana. Kila kitu Mungu kamjalia, mashallah.
Waanza kutamani vitu vya watu.
Sitamani namsifia.
Wanasema waliosema haudumu kwenye penzi wanaumia sana kuona ndoa.
Yeah.
Hivi wakina nani hao walikuwa wanamuombea dua mbaya Hamisa, mtoto mzuri kama huyo?
Maex wake. Ujue maex wachache sana ambao wanakuombea dua nzuri. Kuna baadhi ya maex hapo wanaumia sana.
Oh, Diamond anaumia.
Kwani Hamisa na ex mmoja?
Hivi Diamond ameshatia neno au kaalikwa? Diamond, are you invited?
Nice. Alafu sijamuona kabisa kutia neno Diamond ujue.
Hawezi kutia neno. Kani Hamisa aga anatia neno kwa penzi lake na Zuchu.
Hajai kuulizwa
Sema sasa vuta picha basi Diamond na anaibuka pale Majizo.
hata pongezi.
Alafu kama hivi design kama Majizo angechukua hii shughuli akaipeleka EFM, shughuli ingekuwa safi kabisa.
Oh. EFM. Noma sema. Asema inawezekana.
Sema ingemkata Aziz Ki au Aziz Ki akimuona hivi Diamond akitokea kwenye hiyo harusi inakuwaje sasa?
Haiwezi kumkata. Haiwezi kumkata.
Haiwezi kuwa harusi tena.
Mbona hasa si ni mzazi mwenzie. Mbona Whozu na Tunda na Ndaro?
Sasa hivi hapo tuzungumze, achana na hao bado sana.
Ona.
Hivi kwa mfano sasa hapo Azizi anamuoa Hamisa, si ndio? Watoto wanakaa na nani? Na watakuwa wanakaa na mama obviously, si ndio?
Watoto.
Sasa inakuwa kwamba kama Azizi atahama, anakuwa anahama na watoto au inakuwaje? Au ni mambo ya kifamilia tunaenda deep sana.
Hayo ni makubaliano yao. Ila watoto si wako wanasoma hapa.
Sasa mama atakuwa anaishi na Aziz Ki alafu baba
Kuna boarding na kuna likizo.
Kwa hiyo watoto watabaki wanasoma Tanzania eti.
Ikifika time wakikubaliana wenyewe, kwa sababu ujue baba ni mchezaji na wachezaji waga hatulii nchi moja. Wanahama, ni watu wa kuhamahama yani.
Wanahama miaka mitatu hapa, mitatu pale.
Kwa hiyo lazima watoto watakuwa na sehemu moja ambao watatulia.
Sawa bana, haya yalikuwa ni ya kwetu kuhusiana na kile ambacho amekiandika Hamisa Mobetto. Ilikuwa ni lengo lake lilikuwa kuitwa kuwa mpenzi, baadaye kuwa mchumba, si ndio? Kuchumbiwa afu baadaye kuwa mke.
Mke.
Hilo ndo lilikuwa lengo lake kubwa na limetimia. Kwa hiyo kwa wale ambao waliwahi kutoka na Hamisa, labda walikuwa hawajawahi kujua lengo lake.
Hakuwahi kutimiza. Saa ingine walikuwa wanalijua lengo lake, lakini sasa yani hawakuwa tayari kutimiza lengo lake.
Walikuwa ila sawa bwana, tuambie pia maoni yako kupitia sehemu ya comment kuhusiana na hiki ambacho Hamisa Mobetto ameweza kukiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kufunga ndoa na Aziz Ki. Ndoa ilikuwa ni ya siri siri kwa mujibu wa maelezo ya mama mzazi wa Hamisa Mobetto. Lakini pia tumalize, mama yake na Aziz Ki katoa baraka bana.
Yeah.
Kamaliza bana, kakunjua moyo, kamaliza, si ndio bana?
Amekunjua roho, imeisha. Imekwisha.
Imekwisha bana. Usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter. Tunatumia jina moja tu la Bongo East. I go by the name JS, na nilikuwa na kijana mwenzangu hapa wanamuita Ramili. Nikimwacha ajitambulishe atachana mke.
Yo yeah. Hutaki niwape motivation vijana.
Pana.
Wewe ni vijana.
Mapenzi yanauma.